Maandamano makubwa ya amani yalifanyika katika miji mbalimbali nchini humo, kutoka pwani ya mashariki hadi pwani ya magharibi, mara baada ya kifo cha George Floyd. Katika jimbo la New York, maelfu waliandamana kupitia daraja la Brooklyn, wakati huko Washington na Los Angeles amri ya kutotembea ovyo usiku iliondolewa na mikusanyiko ya watu ikapungua. Huko Minneapolis, mwanasheria wa Floyd aliwaambia waombolezaji kuwa atatafuta haki ya George Floyd aliyeuawa akiwa na umri wa miaka 46 alipokamatwa na polisi Mei 25 mwaka huu, wakati askari polisi mzungu alipomkandamiza shingo kwa kutumia goti lake kwa takriban dakika 9, huku Floyd akilalamika kuwa nashindwa kupumua. Mwakilishi wa familia ya Floyd, Benjamin Crump, amesema George Floyd hakufa kwa janga la maambukizi ya virusi vya korona, alikufa kwa janga lingine ambalo ni ubaguzi wa rangi na udhalilishaji. Kifo cha Floyd kimeibua hasira ya muda mrefu dhidi ya mauaji ya polisi kwa Waafrika wa Marekani na kusababisha wimbi la kupinga ubaguzi nchini kote ambalo halijawahi kushuhudiwa nchini Marekani tangu kuuawa kwa Martin Luther King Jr. mwaka 1968. Wanaharakati na wapenda haki nchini humo wamesema kifo cha George Floyd kimebadili mtazamo wa dunia kuhusu swala la ubaguzi wa rangi. Ndugu wa familia ya Floyd walikuwa miongoni mwa waombolezaji waliohudhuria ibada hiyo iliyofanyika North Central University. Mmoja wa wanafunzi wa chuo kikuu hicho, Dean Love, alitoa utenzi wa kumwenzi George Floyd kuwa kifo chake ni taa ya mabadiliko nchini humo.
I'm just sick and tired. I'm tired of being sick and tired.
Naumwa na nimechoka.
Another death, another day.
Nimechoka kuumwa na kuchoka.
Not anymore.
Kifo kingine, siku nyingine, isitokee tena.
We're done with that. In 2020, we're done with that. We're done with hashtags.
Tumechoka na hali hiyo.
We're done with, oh, it happens across the pond.
Mwaka 2020 tumechoka na hilo.
We're done with the civility politics of being British.
Tumechoka na matukio. Tumechoka. Oh, inatokea kila mahali.
Because racism does happen here.
Tumechoka na siasa za kistaarabu za kuwa kama Waingereza, kwa sababu ubaguzi wa rangi hautokei hapa.
It might not be as overt as a sick and tired. I'm tired of being sick and tired.
Huenda isionekane dhahiri kama risasi inavyopiga kichwani, lakini ubaguzi huo upo, na tumechoka kukubaliana na unyonge.
Another death, another day. Not anymore. We're done with that. In 2020, we're done with that.
Tunataka hali bora zaidi.
We're done with hashtags.
Tunataka hali bora zaidi kuhusiana na uwakilishi.
We're done with, oh, it happens across the pond. We're done with the civility politics of being British.
Tunataka hali bora zaidi namna serikali inavyowahudumia watu weusi. Kwa mfano, namna ugonjwa wa COVID-19 ulivyokabiliwa na serikali kwa watu weusi ni majanga matupu.
Because racism does happen. It might not be as overt as a bullet to the head, but it exists.
Mkuu wa polisi wa Minneapolis, Medaria Arradondo, alipiga magoti kama ishara ya kutoa heshima kwa mwili wa Floyd ulipowasili katika ibada hiyo.